Pia naomba Yanga leo apoteze ili angalau tuweze kubalance hiki ambacho kimetokea. Furaha yetu ni yeye kupoteza ili angalau na sisi tuwe na furaha, hata safari yetu kurudi nyumbani inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo Simba Queens kila laheri, Yanga mbaki huko kwa Tunisia.
Umemalizika timu zikienda sare ya 1-1, na pengine tufahamishe sasa matokeo umepokeaje kama shabiki ambaye ni kindakindaki katika timu ya Simba?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mpira umeisha salama. Ilikuwa ni mechi ngumu, ilikuwa ni mechi ya vita, ilikuwa ni mechi ya mapambano haswa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, pointi moja tumeipata, lakini kwa sisi mashabiki haikuwa malengo yetu. Hatukutarajia kama tunaweza kupata pointi moja, tulikuwa tunatamani ushindi. Lakini Mwenyezi Mungu ametujalia pointi moja, tunashukuru kwa hii pointi moja. Tunaendelea na tunaangalia mechi ijayo.
Unahisi wapi ambapo Simba ilikuwa ina madhaifu mpaka mkaweza kuwezwa na wakaweza kuruhusu bao dakika za mapema kipindi cha kwanza?
Ilikuwa ni makosa ya kimchezo na ni makosa ambayo yanatokea kwenye mpira, ni kitu cha kawaida kilichotokea. Tumefanya makosa, makosa yameanzia kwa beki wetu na ikaweza kusababisha wakaweza kutufunga goli la kwanza kabisa kipindi cha kwanza. Kwa hiyo tuliweza kwenda mpaka kipindi cha pili ambako tuliweza kupata kucheza vizuri na kuweza kurudisha goli. Tulikuwa na nafasi kubwa kabisa ya kuweza kupata ushindi, lakini hatukuwa na umaliziaji mzuri, hatukuwa na umakini kwenye sehemu yetu ya umaliziaji. Kulikuwa kuna kudelay sana, kulikuwa kuna yani of course iko hivyo, lakini haikuwa nzuri but iko hivyo.
Day in day out mmekuwa mkihamasika kuweza kushabikia klabu ya Simba inapopata matokeo hasi, inapopata matokeo chanya. Nini ambacho mnabeba mioyoni kama mashabiki wa Simba?
Sisi ni mashabiki na shabiki kazi yake ni kuisapoti timu yake. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuisapoti timu yetu. Haijalishi tunapitia katika mazingira gani, haijalishi tumepata ushindi au hatujapata ushindi, tumepata pointi moja. Sisi tutaendelea kuisapoti. Japokuwa safari yetu ni ndefu kutoka Dar es Salaam tumekuja hadi hapa, tulikuwa tunatarajia kupata furaha, lakini furaha yetu kidogo imekuwa sio nzuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tutaendelea kuisupport timu yetu na wala hatuwezi kukata tamaa.
Matokeo yana mpira, mpira una matokeo matatu kumradhi. Mmepata sare lakini mnakwenda kucheza dhidi ya Ihefu tarehe 12. Nini ambacho unakitegemea kukiona tarehe 12 katika dimba la Mkapa Dar es Salaam?
Approach ya game ile itakuwa tofauti na approach ya game hii. Hii game watu walijipanga sana, na kama uliona game inavyochezwa ilikuwa ni vita, watu wamepambana sana kutafuta angalau hata suluhu, kutafuta point mbele ya Simba. Kwa hiyo game inayokuja tunaamini kwamba tutakuwa nyumbani, tutakuwa kwa Mkapa, tunaamini tunaweza tukafanya vizuri, na hii game ya leo itakuwa ni funzo kuelekea game ya inayokuja. Kwa hiyo game inayokuja usitarajie haya yaliyotokea leo. Kwa hiyo tunatarajia kwamba game ya nyumbani tutafanya vizuri. Kikubwa ni kwamba tuliona kwa mfano kama leo kipindi cha pili tumeona timu yetu imecheza vizuri. Banda alitembeza timu na kapata injury, na sisi tunamwombea heri, tunamwombea apone haraka. Lakini tunaamini kwamba game ya Dar es Salaam haitokuwa hii. Tutafanya vizuri na tunaamini tutapata pointi 3.
Ninong'oneza, umemisi Chama?
Chama ni kiungo mchezeshaji. Chama ni kama chumvi kwenye chakula. Chama ni akikosekana Simba lazima utaona mapungufu ya Chama yakosekana. Hakuna kiungo kama Chama Tanzania hii. Ni mchezaji ambaye ni wa kipekee. Kwa hiyo Chama kukosekana pia inaweza ikawa ni imeweza kutuletea matokeo haya ya leo, kwa sababu unaona tulikuwa tucheze vizuri, tulicheza na viungo watatu mwanzo kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mwalimu alivyoondoka ikawa vizuri zaidi. Lakini nafikiri mwalimu angekuwa amefikiria hilo zaidi, tungekuwa tumeondoka hapa na ushindi. Lakini Chama is better. Chama hakuna mwingine kama Chama. Yeah.
Cha kumalizia, mmetoka kupata sare, leo Simba Queens anacheza, mmepata sare 1-1. Neno moja kwa Simba Queens.
Kwanza niwatakie heri na nafikiri watatufuta machozi, watatupa furaha, tutaenda fainali. Namwombea heri Simba Queens. Pia naomba Yanga leo apoteze ili angalau tuweze kubalance hiki ambacho kimetokea. Furaha yetu ni yeye kupoteza ili angalau na sisi tuwe na furaha, hata safari yetu kurudi nyumbani inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo Simba Queens kila laheri, Yanga mbaki huko kwa Tunisia.
Nikushukuru sana Aggy.
Asante sana.